Zungumza mimi na wewe tu au pia anaweza kuwepo wife?
Haina shida hata kiwepo kwa sababu ni ya kawaida pia.
Okay, niambie.
Bosi, mimi naomba kuacha kazi.
Sasa hii ni noma na ni balaa zito kinoma noma. Mr. Manyanya kawaita hapo bosi wake pamoja na mke wake kuweza kuambia kwamba anahitaji kuweza kuacha kazi. Sasa sababu kubwa ambayo atakaulizwa kwamba ni sababu ipi iliyosababisha moja kwa moja aweze kuacha kazi, basi Manyanya bila kupepesa macho huku wala huku, basi itabidi aweze kumtaja moja kwa moja huyu mke wake ambaye anaitwa Leila. Moja kwa moja itabidi aweze kumtaja mke wa bosi wake Kawina ambaye ni Leila. Moja kwa moja atahitajika aweze kumtaja, kitu ambacho kitakuwa ni balaa zito kinoma noma. Yani hapo ndipo mabalaa yanapokuja kuwa mazito. Sasa huenda ukawa unajiuliza kwamba je, Manyanya kweli ataacha kazi hapo au kutakuwa na namna fulani ambayo itafanywa ili kusudi aendelee kusalia hapo? Basi nikualike moja kwa moja, hapa ndio sehemu pekee ambapo kuna majibu ya swali hilo. Kicha msingi tu hakikisha kama mara yako kwanza kufika hapa, zikusihi hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia, lakini nikujuze tu kwamba hakikisha unaungana na sisi kwa kuwa na sisi hasa kubonyeza neno subscribe. Basi nikualike nikwambie tu kwamba hapa ndio sehemu pekee ambapo huwa tunazungumza uchambuzi na siku zote. Kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi nikualike hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha dondosha maoni yako hapo chini nijibu swali langu kwamba je, Mr. Manyanya pamoja na mke wa Kawina Leila wanaendana au ndo yale yale mauzauza kama vile ya Matilda pamoja na Manyanya? Tuambie kwenye comment, alafu kisha hakikisha unabonyeza neno subscribe. Alafu kisha nichukue nafasi hii niweze kualika moja kwa moja tuweze kupitia uchambuzi kwa kina, tukiangazia matukio kadhaa, lakini pia nikikufahamisha ni kipi hasa ambacho kinachokwenda kujiri. Kumbuka katika hii hatua iliyopita tumeweza kuona matukio mengi sana. Moja kati ya tukio pia ambalo tumeweza kuliona ni la mwamba mzee mzima Diva, ambaye tunajua kabisa alikuwa akimpa pesa nyingi mke wa Madevu, zaidi hata ya milioni 6, milioni 2, milioni 4, pesa nyingi sana ukijaribu kuzifikiria, zaidi ya milioni 7 huko kwenye milioni 8 huko, pesa nyingi sana ambazo alikuwa akimpa, na hii tunaita kama kutongoza. Sasa wakati kambeba kwenye gari ikabidi aweze kumgusa, na baadaye akawa amekasirika kinoma noma na akasema hataki kabisa mazoea. Sasa hapa ndipo swali kubwa kwamba je, huyu jamaa atafanyeje? Yani kiufupi huwa inauma sana. Umetoa pesa zote zile, halafu mwisho wa siku hizi mwanamke anaanza kuletea stori za bunuwasi, yani stori zisizoeleweka. Huwa inaumiza na inawazisha kinoma noma. Yani kiufupi hapa hili ni balaa zito, balaa zito, balaa zito kinoma noma. Sasa tuanze. Kwanza kabisa tumeweza kuona namna gani hasa kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Uncle Mafiksi. Uncle Mafiksi bana, ana biashara yake kama kawaida. Yani yeye ni mzee wa kugawa burudani, yani burudani kwa wote. Ila sasa yeye, yani ushasikia kwamba wale wanawake wanaojiuza, sasa huyu mwamba ndio mwanaume ambaye anajiuza. Yani yeye ana utundu wake. Yani kila mwanamke anatamani aweze kumpata kwa sababu ya utundu wake. Sasa hii hatujui kwamba inasababishwa na umaskini au ni nini, kwa sababu siku zote watu wenye pesa huwezi kuwakuta wanafanya vitu kama hivi. Lakini pia ni ubunifu wake binafsi kwamba ana njia zake ambazo anazijua, utundu wake ambao anaujua, ambao akiufanya basi utapata huduma nzuri na mwisho wa siku utakuwa ukimtaka aweze kurejea kwako na unaweze kupata burudani siku zote. Hicho ndicho kitu cha pekee ambacho kwa upande wake anakiona kipo sahihi na anaona ni njia ambayo anaweza kaitumia pia kuweza kujiingizia kipato. Kwa hivyo sasa yupo kaingia zake gesti, kapelekwa na mwanamke mmoja hivi. Sasa jamaa kapewa 50,000 lakini anaikataa kwa sababu amepigiwa simu ya 200,000 sehemu nyingine, kaondoka. Yani hana mzaha kusema hata apige pige vingapi, vimoja, viwili, vitatu kwa haraka haraka, hana. Anasema na package za mochwari za wapi. Hili ni balaa zito kinomonoma. Sasa binafsi kwa upande wangu hii ni moja ya creativity ambayo ni nzuri sana na inafanya vizuri. Ukijaribu kufikiria na kuweza kuichakata basi utaona ni vyema kabisa kitu anachokifanya ni kizuri sana na huwa namkubali kinomanoma. Basi mambo ni mazito kama unavyoona hivyo, lakini pia tumeweza kuona kwa upande mzima wa kule kwa nyumbani kwa Mudi. Kwa asilimia kubwa kama unavyojua Mudi kabadilisha muonekano kwa sasa, kawa na muonekano wa kijana kabisa, yale mandevu katoa, kitu ambacho kimesababisha hasa kwa upande wa yule bidada ambaye alikuwa anamkubali kajikuta ni kama vile kaingia kimapenzi. Sasa hili pia limeweza kusababisha Kwa upande mzima wa huyu ambaye ni dada yake, na yeye kajikuta kaanza kwa namna moja au nyingine kuanza kama vile kumkubali, kitu ambacho kinatilia mashaka na kuweza kuleta, yani kinaacha mdomo wazi kwamba je, nini mwisho au ni kipi hasa ambacho kitakachojili katika hii issue, kwa sababu ukijaribu kuzingatia na kuweza kuangalia namna mambo yanavyokwenda, da utagundua hapo ni balaa zito kinoma noma ambalo lipo, na kiufupi linakuwa kama vile linachanganya na linaonyesha kitu ambacho kinakuwa ni cha kitofauti na namna ambavyo hali halisi jinsi ilivyo. Yani hapo vita inakwenda kuwa kubwa sana kuanza kumgombania Mudi Muzungu. Sasa kama unavyojua ni kwamba lile swala ambalo Mr. Manyanya alilokuwa akiambiwa na yule mfanyakazi wake, na yule muuza genge, muuza chakula, sio muuza genge, muuza chakula, yule aliyekuwa analeta chakula, aliweza kumwambia kwamba abadilishe muonekano aweze kuwa vizuri. Sasa hilo swala liliweza kumuingilia akilini Leila ambaye ni mke wa Kawina. Kaona ni vyema pia aweze kulifanyia kazi, hasa kuweza kutafuta mbinu hasa za kumtumia mume wake. Anasema aweze kumbadilishia nguo na nini, aweze kuwa na muonekano mzuri. Hii ikiwa ni moja kati ya njia ambayo pia anahitaji kuweza kumbadilisha aweze kuwa wa kitofauti zaidi. Kwa hivyo yani ukifikiria hapa basi inazidi kuashiria wazi na kuonyesha namna gani hasa kwa upande wa Leila anataka kutengeneza njia za kuweza kumkubali. Lakini pia kwa Cindy mambo ni mazito. Cindy mzazi wake amefariki mara tu baada ya kuweza kuondoka kwenye kile chama, kitu ambacho ni hatari zaidi kinoma noma. Sasa kwa upande wa Diva, wakati tunaelekea katika hatua kukufahamisha ni kipi hasa ambacho kinachokwenda kujiri. Kwa upande wa Diva, jamaa hana mambo mengi. Kaona hana mambo mengi, yani kaona tu atulie tu akaushe, kwa sababu anajua namna gani, mbinu gani ambazo atakazozitumia au ni njia zipi atakazotumia. Sasa ni wakati ambao Mr. Manyanya anamwambia sasa mwamba mwenyewe kwamba inabidi waachane, yani anabidi aache kazi. Anamwambia kwamba aache kazi. Sasa kiufupi watambembeleza sana na baadaye mwisho wa siku jamaa atabaki, japokuwa na yeye atatoa masharti yake kwa namna ambavyo yeye kwa upande wake anaona ni sahihi. Kwa hivyo hapo kibarua ni kizito kinoma noma. Basi endelea kuenjoy na kufurahia kile kinachojili. Hii ni Bongo Movie Network, hakikisha unabonyeza na subscribe. Tukutane muda na saa mwingine. Asante kwa kuwa na mimi. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are true hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Hapa kiufupi, mke wa Kawina akashindwa kabisa kujizuia.
Na naona ni kwamba kama akichezea hii fursa basi muda unaweza kwenda alafu kisha akajikuta Manyanya wanamchukua na kuweza kupata mtu mwingine. Sasa hili ni balaa zito kinoma noma. Yaani kashindwa kujizuia kabisa, kama afunguke kwa hasira kutokana na namna ambavyo ilivyo. Sasa kasahau kabisa kwamba yeye ni mke wa mtu na amekuwa na mume ambaye kiufupi yani ana hasira sana na huaga hana masiala kabisa inapokuja swala la mke wake. Sasa hii ipo kwenye maisha. Ukweli ni kwamba unaweza ukawa unaishi na namna fulani hivi ukawa unamwekea vikwazo na ukajua unampenda sana mke wako, lakini mwisho wa siku ndio hivyo tena. Wasichana huwa hawaeleweki kwamba ni nini na nini, labda watuambie wao kwamba kwa experience yao kwa kilichotokea hapo cha Mr. Manyanya kwamba je, ni nini hasa kimechompelekea kwa upande mzima huyu ambaye ni mke wa Kawina, mke wa bosi wa Manyanya, kuweza kudiriki kufanya hilo swala, kuweza kumlazimisha au kumwambia kabisa kwamba anampenda kutoka moyoni. Ni kitu ambacho kiufupi ukifikiria basi utagundua kwamba hapo kazi ni nzito kinoma noma. Basi nikualike na nikusihi, hakikisha unabonyeza neno subscribe hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia, lakini nikualike moja kwa moja tuweze kuangazia uchambuzi kwa kina, hasa nikikufahamisha matukio yanayokwenda kujiri katika hatua inayofuata, lakini pia nikikujuza vitu vingi sana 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 ambavyo kiufupi utapata nafasi ya kuweza kujifunza, na imani kubwa unajifunza vitu vingi sana. Na katika swala la mapenzi I say huwa ni balaa zito kinoma noma, yani hapo huwa ni pamoto sana. Sasa tuweze kuanza uchambuzi kwa kina tukiangazia matukio kadhaa ambayo yamekuwa yakijiri. Sasa mwanzo kabisa tuliweza kuona kwa upande mzima wa Mr. Kawina alivyokuja pale na kuweza kumuona mke wake akiangalia pale, na mke wake akaweza kumwambia kwamba amekuwa akiangalia maua, kitu ambacho kilimfanya tu amkumbatie. Kumbuka hana wasiwasi kwa sababu anajua anampendwa na jamaa anajua anapendwa sana, kitu ambacho sio kabisa. Tayari moyo wake tayari ushaanza kuwaza sehemu nyingine kabisa kule kwa Mr. Manyanya, kitu ambacho kiufupi da ni balaa zito kinoma noma. Sasa kama akasema kwamba atafanya mpango waweze kuhakikisha wanatafuta namna gani ya kuweza kutafuta aidha hasa kwa upande mzima wa mtu ambaye ni atasaidia kuweza kuleta maua mengine ambayo yatawasaidia pia. Sasa muda huo pia ni muda mrefu sana ambao kwa rasmi tumeweza kurejeshewa swala zima la huyu ambaye ni Cindy. Ni muda mrefu sana ambapo watazamaji wengi sana walikuwa wanajiuliza kwamba ni nini hasa kinachoendelea, kisa cha Cindy ni vipi? Basi ameweza kuibuka katika hatua iliyopita. Kwa sasa tukaenda kumuona na kisa chake kimeanza rasmi, kwa hivyo kila siku kitakuwepo, huku maswali yakiwa ni mengi sana kwamba je, kisa hiki kinazungumzia nini na hicho chama ni chama gani? Je, hawa watu wanazungumzia vitu gani? Mbona hatukuwaelewa? Kumbuka huu ni mpango basi wa kuweka mpango wa kuweka mambo ya kichawi humu ndani kwenye tamthilia ya Dunia ili kusudi kuweza kuendana na soko la wengine ambao wamekuwa wakilifanya. Kumbuka washindani wake wakubwa wakina Clamvevo, tamthilia yake ya Big Boss, lakini pia kina Wajua ni Binti Yangu, wengi sana, lakini wengi sao wamekuwa wakigusia masuala ya kichawi, kitu ambacho kinampa ushindani fulani hivi. Kwa hivyo naona ni vyema aweze kuingia naye pia kwenye hili swala la kuweza kuhakikisha anaweka humu ndani masuala ya kichawi. Kwa hivyo moja kwa moja kwa mazingira haya inaashiria wazi na inaonyesha kwamba balaa zito ni nzito kweli kweli. Sasa wakati haya yanajiri ni kwamba mambo yanazidi kunoga na mambo yanazidi kuwa moto kweli kweli, yani kiufupi mambo yanazidi kupendeza. Sasa kwa upande mzima wa Mr. Manyanya kuna muuzaji wa chakula ambaye amekuwa akimfatafata na kuweza kumwambia abadilishe muonekano, na yote hayo kwa upande mzima wa huyo ambaye ni mke wa Kawina amekuwa akiyasikiliza. Kiufupi amekuwa akimuumiza sana kwa sababu kashaanza kupata hisia za Mr. Manyanya, ni kiufupi kashaanza kumpenda. Sasa hilo swala linamchanganya kinoma noma na anajikuta anavuka mipaka na anajikuta kama vile kweli anamlazimisha. Na baada ya Mr. Manyanya kuweza kukasirika, basi akaamua mchane kwamba huyu vipi, kwa nini anaingilia maisha yangu? Baadaye ndio hivyo akaweza kufunguka, yani kuweza kumchana ukweli kwamba anampenda sana. Sasa maisha ya Uswahilini pia kule ndio hivyo tena kwa kina Mima, mambo ni balaa pia, kipepeo kule kina Siboma na majina mengi, mambo ni moto kweli kweli. Sasa sijui itakuwaje. Basi kipi unatamani hapo kwa upande mzima wa haya maisha ya Uswahilini ambao wamekuwa wakiishi kina kipepeo pale? Unatamani vipi? Je, mmoja apate mimba au ni lipi hasa unatamani iweze kutokea pale?
Kwa sababu kwa sasa wale vijana wamekuwa ni watu tu wa kuenjoy, yani kila muda wanakwenda huko, kila time basi wamekuwa wakifanya mambo yao, kwa hivyo kusababisha mambo yaweze kuwa mengi kweli kweli. Yani kiufupi kazi ni nzito kinoma noma. Sasa na imani kubwa unaendelea kuenjoy na kufurahia kile kinachojiri. Kicha msingi tu kama nilivyokuwa nikikujuza, usisite kubonyeza neno subscribe kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi nikwambie hapa huwa unazungumza uchambuzi tu. Tamthilia hii inapatikana kupitia channel ya Baba Asma, lakini hapa Bongo Movie Network huwa unazungumza uchambuzi kama tulivyo. Bongo Movie Network kazi yake ni kuweza kuunganisha ile connection ya sehemu nyingi nyingi, yani ile Bongo Movie halafu connection ni mtandao wa movie ambao huwa unakufahamisha vitu vingi sana juu ya kile kinachojiri, lakini pia katika hatua inayofuata kufahamisha zile updates na hint. Sasa kwa upande mzima wa Diva au Mamba mwenyewe ambaye amekuwa akimhonga yule mke wa Madevu, kwa sasa kwa asilimia kubwa tukipiga mahesabu kuna zile milioni 2, sasa hivi milioni 4. Ni pesa nyingi sana yani. Kiufupi pesa zinazidi kuongezeka kinoma noma. Sasa kwa pesa hizi sidhani kama hapo inabidi akamuoe kabisa. Yani hapo inabidi amuoe na kumweka ndani. Yani hizo pesa yani ukizifikiria kiufupi ni nyingi sana. Yani sio kama hivyo yani ambavyo aidha inaweza ikawa. Yani kiufupi hizi pesa ni nyingi kinoma noma. Sasa endelea kuenjoy na kufurahia kile kinachojiri kwa leo. Kama ulivyoona basi tupate nafasi pia kuweza kuzungumzia hakika kipande kama mwisho, alafu nikujuze kinachofuata. Kwanza kabisa Mr. Manyanya atashangaa pale na kuduaa na kubakia akishangaa sana juu ya kile kilichotokea. Hii ikimaanisha kwamba haamini macho yake. Baadaye atamwambia kwamba asimletee matatizo, atamsababishia matatizo. Basi Manyanya pia atajifikiria kwamba kwa mara ya mwisho alikosa kazi kizembe kwa swala zima la kuweza kumkataa mke wa bosi. Sasa hili la pili hawezi akakosa kazi, lazima atumie akili ya namna itakavyokuwa. Kwa hivyo hicho ndicho kinachojiri. Yani hili ni balaa zito. Sasa mtu ambaye kwenye comment kwamba kati ya huyo mwigizaji mpya na yule ambaye alikuwa ni Matilda, je, yupi ambaye anafaa, ni yupo vizuri? Jiza kwenye comment alafu kisha hakikisha umebonyeza neno subscribe. Asante. Hapa kiufupi mke wa Kawina akashindwa kabisa kujizuia, na naona ni kwamba kama akichezea hii fursa basi muda unaweza kwenda alafu kisha akajikuta Manyanya wanamchukua na kuweza kupata mtu mwingine. Sasa hili ni balaa zito kinoma noma. Yani kashindwa kujizuia kabisa, kama afunguke kwa hasira kutokana na namna ambavyo ilivyo. Sasa kasahau kabisa kwamba yeye ni mke wa mtu na amekuwa na mume ambaye kiufupi yani ana hasira sana na huaga hana masiala kabisa inapokuja swala la mke wake. Sasa hii ipo kwenye maisha. Ukweli ni kwamba unaweza ukawa unaishi na namna fulani hivi ukawa unamwekea vikwazo na ukajua unampenda sana mke wako, lakini mwisho wa siku ndio hivyo tena. Wasichana huwa hawaeleweki kwamba ni nini na nini, labda watuambie wao kwamba kwa experience yao kwa kilichotokea hapo cha Mr. Manyanya kwamba je, ni nini hasa kimechompelekea kwa upande mzima huyu ambaye ni mke wa Kawina, mke wa bosi wa Manyanya, kuweza kudiriki kufanya hilo swala, kuweza kumlazimisha au kumwambia kabisa kwamba anampenda kutoka moyoni. Ni kitu ambacho kiufupi ukifikiria basi utagundua kwamba hapo kazi ni nzito kinoma noma. Basi nikualike na nikusihi, hakikisha unabonyeza neno subscribe hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia. Lakini nikualike moja kwa moja tuweze kuangazia uchambuzi kwa kina, hasa nikikufahamisha matukio yanayokwenda kujiri katika hatua inayofuata, lakini pia nikikujuza vitu vingi sana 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 ambavyo kiufupi utapata nafasi ya kuweza kujifunza, na imani kubwa unajifunza vitu vingi sana. Na katika swala la mapenzi I say huwa ni balaa zito kinoma noma, yani hapo huwa ni pamoto sana. Sasa tuweze kuanza uchambuzi kwa kina tukiangazia matukio kadhaa ambayo yamekuwa yakijiri. Sasa mwanzo kabisa tuliweza kuona kwa upande mzima wa Mr. Kawina alivyokuja pale na kuweza kumuona mke wake akiangalia pale, ni mke wake akaweza kumwambia kwamba amekuwa akiangalia maua, kitu ambacho kilimfanya tu amkumbatie. Kumbuka hana wasiwasi kwa sababu anajua anampendwa na jamaa anajua anapendwa sana, kitu ambacho sio kabisa. Tayari moyo wake tayari ushaanza kuwaza sehemu nyingine kabisa kule kwa Mr. Manyanya, kitu ambacho kiufupi da ni balaa zito kinoma noma. Sasa kama akasema kwamba atafanya mpango waweze kuhakikisha wanatafuta namna gani ya kuweza kutafuta aidha hasa kwa upande mzima wa mtu ambaye ni atasaidia kuweza kuleta maua mengine ambayo Yatawasaidia pia. Sasa muda huo pia ni muda mrefu sana ambao